La Mungu, habarini za wakati huu. Leo tunaongelea suala la kusamehe katika maisha. Kama unavyojua, hii ni channel inayohusu masuala mazima ya maisha, na leo tunazungumzia kusamehe, namna ya kujifunza kusamehe. Ndugu yangu, kusamehe ni mchakato wa kujitoa katika uchungu, kujitoa katika hasira au kujitoa katika chuki dhidi ya mtu fulani ambaye unahisi kwamba amekutendea makosa, amekufanyia madhara makubwa na kuletea maumivu. Kujitoa huko ndio kunaitwa kusamehe. Lakini si hivyo tu, ni uamuzi wa ndani kabisa wa kuachilia kinyongo na kuto kushtaki tena mtu ambaye alikufanyia mabaya. Ulishanifanyia hivi, unaachilia hicho kinyongo. Kusamehe sio tu kwa faida ya yule mtu unayemsamehe, ni kwa faida yako wewe pia ambaye unasamehe. Kwa sababu kwa kufanya hivyo unaachilia amani, unaachilia upendo, unaachilia furaha katika maisha yako wewe. Kwa hiyo unaposamehe ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya yule mtu mwingine. Kimsingi, kusamehe ni njia ya kuweka huru moyo na kujenga upya hali ya amani na upendo kwenye nafsi yako. Kwa hiyo unapofanya hili, kumbuka unafanya kwa ajili ya nafsi yako. Ndugu zangu, wapo watu wengi ambao wanapenda kusamehe, wanatamani kusamehe, lakini wao wanasema nashindwa, nataka kusamehe nashindwa. Kwani mbona hii swala dogo tu nashindwa? Basi kama wewe ni kati ya hao ambao wanashindwa kabisa kusamehe, wanatamani kusamehe lakini wanashindwa, nikukaribishe leo hii. Twende pamoja tuangalie mambo ambayo yatatusaidia sisi, mimi na wewe na yule, kujifunza kusamehe, kujifunza na kuhakikisha tunaweza kusamehe wenzetu ambao wametukosea. Karibu sana. Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa wewe mwenyewe utambue madhara ya kutokusamehe. Ili upate faida za kusamehe, tambua madhara ya kutokusamehe. Elewa kwamba kutokusamehe kunaweza kusababisha mzigo mkubwa kwenye hisia zako wewe ndani, wewe mwenyewe, na kukuweka katika gereza la uchungu. Hebu piga picha umefungwa kwenye gereza la uchungu. Na hiyo gereza la uchungu kila saa ni maumivu tu, kila saa ni maumivu tu, kwa ajili ya kitu kidogo tu, kwa sababu umeshindwa kusamehe. Ukishatambua hili, nafikiri ukiendelea kutafakari utaona umuhimu wa kusamehe. Lakini la pili, acha kujilinganisha na wengine. Watu wengine wanashindwa kusamehe, wanasema mbona yule alikuwa hakusamehe? Unaona yule alifanya hivi alafu ikawa hivyo hivyo moja kwa moja, hakusamehe. Mbona yule mimi nilimkosea hivi alafu hakunisamehe? Acha kujilinganisha na watu wengine, kwa sababu kusamehe kuna kukomboa wewe mwenyewe binafsi. Kama kuna kukomboa wewe mwenyewe binafsi, achana kujilinganisha na watu wengine. Waza wewe mwenyewe na tekeleza wewe mwenyewe, samehe. Jifunze kusamehe. Lakini la tatu, tumesema jitizame wewe mwenyewe. Naposema jitizame wewe mwenyewe, maana yake uangalie hisia zako. Hivi ninapoacha kumsamehe, mimi huku ndani nasikia nini? Nasikia amani, nasikia furaha, nasikia uchungu. Kama hisia zako zinakuletea uchungu, yaani kwa nini uendelee kufanya hivyo? Kwa nini uendelee kuacha kusamehe? Kwa sababu watu wote ambao wanaacha kusamehe, unakumbuka wao ndio wana uchungu wakati wote. Kwa nini tuendelee kufanya hivyo? Jitizame wewe mwenyewe nafsi yako, na unapoona nafsi yako inapata maumivu, basi fungua milango ya msamaha. Fungua barabara, fagia kabisa barabara ya msamaha, na wewe utakuja, yule uliyemsamehe atajikuta tu ameingia mwenyewe kwenye wavu wako. Akishingia kwenye geti lako, utamsamehe tu, utamsamehe tu na maisha yataanza upya kabisa. Lakini la nne ambalo pia ni la msingi, achilia uchungu. Sasa yani yule, yani mpaka kwa Mungu. Siwezi kumsamehe mpaka kwa Mungu. We. Mpaka kwa Mungu unajuaje kwa Mungu utakutana? Kwanza unajua kama unaenda. Wenye chuki wanaenda kwa Mungu? Wenye chuki hawaendi. Wenye majonzi namna hiyo hawaendi. Kwa Mungu tunaenda tukiwa na furaha, tukiwa na amani na upendo. Hebu achilia huo uchungu. Achilia uchungu ulio nao ili moyo wako uendelee kushusha huo mzigo na kufanya wewe uwe na uwezo wa kusamehe. Ondoa kifungo hicho ambacho unacho. Kwa hiyo hilo la msingi ni achilia uchungu ulio nao. Achilia kabisa ndugu yangu. Achilia. Lakini la tano, kama unaona kabisa umejitazama mwenyewe imeshindikana, unajaribu kuachilia uchungu inashindikana, unajaribu kuacha kujilinganisha inashindikana, basi tafuta msaada wa kitaalamu. Wataalamu wapo, kuna wataalamu wa kisaikolojia. Nenda sema natamani kusamehe, nimekosewa, natamani kusamehe, nashindwa, naomba kusaidiwa, ili mradi nia yako wewe iwe kusamehe. Kwa sababu ninasema haya yote kwa sababu najua wapo watu wa aina hiyo. Wapo hapo wanatamani kabisa kuondoa ule mzigo walio nao, kuondoa uchungu wa chuki ambao wanao, lakini wanajikuta tu wanashindwa. Wataalamu wapo, tutafute msaada wa kitaalamu, twende kwa wanasaikolojia, Watu watukalishe chini siku ya kwanza, siku ya pili, kwa namna wanavyoona inafaa na namna ambavyo Roho Mtakatifu atawaongoza, tutaweza kujifunza na baadaye tutakuwa watu tunaosamehe. Kumbuka, tusiposamehe sisi na Mungu hawezi kutusamehe makosa yetu, na sisi tunamsamehe Mungu kila siku. Hebu tutafute wataalamu alafu watuokoe kwenye hilo janga ambalo ni kubwa. Lakini pia jifunze kutokana na uzoefu. Hebu angalia wale watu ambao hawakusamehe nini kimewakuta. Angalia wale ambao wamesamehe nini kimewakuta. Hata wewe angalia ule wakati ambao ulisamehewa ulipokosa, ilitokeaje? Ulisikia nini ndani ya moyo wako? Na kwa kujifunza hivyo, sema mimi namsamehe yule ili kile ambacho kilinikuta mimi niliposamehewa na mimi kiweze kunikuta. Wanasema experience is the best teacher. Experience is the best teacher. Yaani ukijua ilikuwaje mwanzoni, wewe umejifunza nini na ukaanza kufanya hivyo kutokana na kile ulichojifunza nyuma, kwa hakika utaweza. Tafakari hayo na wewe uanze mwenyewe kusamehe. Lakini lingine, jitunze wewe mwenyewe. Unaweza ukasema hilo ni dogo sana. Jitunze wewe mwenyewe, kwa sababu ukijitunza wewe mwenyewe utajipenda. Ukijipenda, na Mungu anatuambia kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Unaomba Mungu msamaha kama wewe unavyosamehe wengine. Wewe jitunze wewe mwenyewe ili uweze kufika mahali pa kumuona mwenzako anafanana na wewe, kumuona yule aliyekukosea anafanana na wewe, kumuona yeye uliyemkosea wewe anafanana na wewe. Ukishaweka hivyo, utajitunza, utaondoa machungu yote ndani ya kichwa chako. Upendo ndio utawala. Hakikisha harufu ya upendo, hakikisha amani na harufu ya amani na furaha inatawala ndani ya kichwa chako. Ukishaweza kujitambua namna hiyo, kwa hakika utaweza kusamehe. Ndugu yangu, wewe unayenisikiliza, unayeniangalia, hata yule utakayepata taarifa baadaye, kumbuka kusamehe, yaani ni kama kuhalalisha uovu uliopita. Ulishakosewa, lakini unasema yamekwisha, nimefuta. Lakini unasahau, sasa nimekusamehe lakini sitokusahau. Msamehe na usahau. Na ukifanya hivyo utakuwa umeachilia mizigo yote, utafanya kila jambo kabisa, naamini yatakuwa ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akuwezeshe kuondoa hiyo hali ambayo unayo inayokupa mzigo mzito ndani ya kichwa chako, ndani ya akili yako. Unashindwa kufanya maendeleo, unashindwa kufanya mambo ya mafanikio kwa sababu umebeba uchungu wakati wote. Huwezi kuendelea hata kwenye mambo ya kawaida ya kibinadamu kama umebeba mizigo ya uchungu ndani ya kichwa chako. Mungu akusaidie sana, Mungu akubariki sana ili uweze kutoka kwenye shida hii ambayo unayo. Ninaamini utakuwa umenielewa vizuri na kwa nguvu za Mungu itakwenda kutendeka vizuri. Nisaidie kushare kwa watu wengine ili na wengine nao waelewe umuhimu wa kusamehe na wajitoe kwenye hilo dimbwi lenye shida mbaya kama hiyo. Lakini kama basi ni mara yako ya kwanza, ni kuombe basi usubscribe. Na ukisubscribe video zingine zote utazipata mara moja, kila inapotokea utaipata na utajifunza vitu vingine ambavyo vitakufanya wewe ushiriki kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Basi mimi na wewe pamoja na wengine tushirikiane kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Samehe, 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 tua mzigo huo mchungu kichwani mwako. Nakushukuru sana and bye for now.